Nilisema hapa hii cake ambayo Oburu Odinga nakula, huyu jamaa mnampea sumu. Sasa hii party leader anahara zaidi.
Ako India.
Amepelekwa India.
Ako India.
Tusipate ati ile kenye ilifanyikia baba ndio inaenda kufanyikia Oburu leo hii.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anategemewa sasa hivi ndani ya ODM ni party leader na seneta wa Siaya County Mheshimiwa Oburu Odinga. Tangu kuondoka kwa baba Raila Amolo Odinga, ODM imekuwa ikiendeshwa na Oburu Odinga. Na sasa tunapoelekea pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, tayari kuna masaibu ama changamoto ambazo zimeanza kuingia ndani ya ODM ama ndani ya huu muungano wa broad-based government ambao umetengenezwa na ODM na serikali ya UDA. Oburu Odinga, watazamaji wangu, ndio anategemewa ili aweze kutoa mwelekeo tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Watakuwa kwenye upande gani? Wataendelea kuwa ndani ya broad-based government ama watajiondoa na kujiunga na viongozi wengine wa upinzani ama wasimamishe presidential candidate wao wenyewe ndani ya ODM? Kabla ziendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM na ndani ya broad-based government, kuna habari pia ningependa kukufahamisha kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Siku chache zilizopita, watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua, kuna habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari, tetezi zikisema ya kwamba Oburu Odinga alikuwa ameenda kule Dubai kupata matibabu, lakini baadaye alirudi hapa nchini Kenya kimya kimya, kama tu vile ambavyo alienda kule Dubai kupata matibabu ama kupumzika. Lakini baada ya Oburu Odinga kurudi hapa nchini Kenya, mnaona bado ni kama Oburu Odinga anahitaji kupumzika, kwa sababu ule muda ambao alikuwa ameuchukua kupumzika bado haukutosha. Bado unaona Oburu Odinga anajikokota kutembea mpaka inafikia mahali anasaidiwa. Watazamaji wangu, sasa tukiendelea na hii broad-based government, ODM sasa imeanza kuzungumza mambo tofauti, imeanza kuanza kufufua mambo ya 10 point agenda. Tayari muda umeyoyoma. Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe aliaga dunia kabla ya hizi 10 point agenda hazijaweza kuzingatiwa na serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa sijui kama ODM chini ya Oburu Odinga wataweza kumshinikiza William Samoei Ruto na kumsukuma ili aweze kuzitekeleza zile 10 point agenda ambazo walikubaliana kabla ya kutengeneza hii broad based government. Oburu Odinga akizungumza siku ya leo ameendelea kusisitiza kwamba wanataka kufanyiwa hizo 10 point agenda kabla ya mwaka wa 2027, na sasa inaonekana ni hizi 10 point agenda zikitimizwa ndio zitaamua kama ODM itamsupport William Samoei Ruto ama itajiondoa. Na kwa kweli watazamaji wangu, sasa hivi Oburu Odinga ni kama ameanza kurudi kwenye upande wa wale viongozi ambao hawataki kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Vile ambavyo anazungumza ni vile tu Secretary General wa ODM amekuwa akizungumza akisema ya kwamba mwaka wa 2027 agenda number 1 kumfurusha William Samoei Ruto, alafu sasa baada ya hapo watajipanga vile ambavyo wataingia kwenye uchaguzi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Oburu Odinga, party leader wa ODM, akizungumza siku ya leo akiwapongeza ama akitoa hotuba yake ya kwanza baada ya zile by elections ama uchaguzi mdogo ambao ulifanyika mwezi uliopita, ambapo ODM ilijishindia nafasi mbili kule Kasipul na pia kule Magarini, Kilifi County. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, ningependa kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
This is a very, very brief occasion where we are congratulating our members of parliament, those elect who have succeeded in the just ended by elections. And we are also welcoming those who participated in the elections, who might not have won, but not winning is hiyo ni kuteleza, sio kuanguka. So they are going to succeed next time. So this is to congratulate all our people of the community of ODM.
We are very happy. We are a very proud party because where we fielded our candidates for parliamentary seats, we succeeded in all of them. Where our partners, the UDA, also fielded their candidates for parliamentary seats, they also succeeded. So this broad-based arrangement succeeded in all the parliamentary seats that were there up for grabbing. But this is not a time for us to sleep. This is a time for us to work. This is a time for us to deliver. This is a time for us to strengthen our party. Our party, ODM, must remain strong. ODM is a party, is a national party. It is not a party for any particular area. It is a party for the whole of Kenya. It is a party for the unity of Kenya. And it is a party which is for the future of the country. And you can see the people who have been elected, who have appeared before you here, are Gen Zs like me. So our party must remain strong. And I want you, members of ODM, to be proud. You should be proud, but we should work hard. Because if we don't work hard and make our party strong, we are going to be taken for granted. And we don't want to be taken for granted because we are a party with a vision. We are a party with a mission. And we cannot fail to work for our people. We want to continue to work for our people. We are in the arrangement of broad-based arrangement where we have 10-point agenda which we want to see implemented fully before 2027 elections.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga wakizungumzia kuhusiana na vile ambavyo wataendelea kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza ama kuendelea kukaa ndani ya broad based government. Na sasa uwepo wa ODM ndani ya hii broad based government inategemea kama serikali ya Kenya Kwanza ama William Samoei Ruto atatekeleza zile 10 point agenda ambazo walikuwa wameagana ziweze kutekelezwa kabla ya mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya broad based government, ndani ya ODM. Unaona bado ODM haijaamua kabisa kama itasimama na William Samoei Ruto ama itamsupport kwenye uchaguzi mkubwa wa urais wa mwaka wa 2027. Kwa upande mwingine nao viongozi wa UDA wanaendelea kuitegemea hii ODM, wanaendelea kupambana hata angalau wanaweza pata uongozi ndani ya hii ODM. Lakini ODM, watazamaji wangu, isipochunga mwaka wa 2027 itakuwa imesambaratika, na hiyo yote itasababishwa na hii broad based government, kwa sababu kabla ya kutengenezwa kwa broad based government ODM ilikuwa na umoja, walikuwa wanazungumza kitu kimoja, walikuwa wanapanga mpaka wanaingia kwenye maandamano. Lakini sasa hivi hata ODM ikiweza jipata katika hali ya kuitisha maandamano, sidhani kama ni wanachama wote wa ODM wanaweza kushiriki kwenye hayo maandamano, kwa sababu kuna wale ambao wanapinga serikali na kuna wale ambao wanaisupport. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na msimamo wa Oburu Odinga siku ya leo akisema ya kwamba anataka zile 10 point agenda ziweze kutimizwa kabla ya mwaka wa 2027. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona mahali imefikia sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza itazitimiza hizo 10 point agenda ndiposa iweze kusupport ile ndiposa iweze kupata support ya ODM? Niachie maoni yako hapo mtazamaji wangu, na kabla hujatamatisha nakukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.